Ma hiya dunia, dunia ni nini? Qala rajulun li Ali bin Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi, bwana mmoja amemuuliza Imamu Ali alayhi salam ya kwamba dunia ni nini? Kama mada yetu ilivyoanza na kusema dunia ni nini. Kwa hivyo swali hili moja kwa moja tunalipeleka kwa Ali bin Abi Talib, kiongozi wetu mtukufu huyu. Ameulizwa na bwana mmoja, dunia ni nini? Yeye ndo atatupa majibu ya dunia ni nini. Imamu Ali akaanza kuizungumzia dunia kwa ufupi, dunia ni nini? Lakini akasema, ma aswifu min darin awwaluha anaun, nitaanzaje kuisifia mimi hii dunia, dunia ambayo kwamba mwanzo wake ni shida tupu, matatizo matupu, asuubati wal mashakil, dunia iliyojaa matatizo, shida, karaha, mwanzo wake ni shida hii dunia. Lakini wa akhiruha fanaun, na mwisho wa hii dunia ni kifo. Mwisho wa hii dunia ni mwisho wa maisha. Ishi utakavyoishi ya binadamu, lakini tambua utakufa. Kama unajigamba na uongozi, tambua ipo siku utaondoka, uongozi utauacha. Kama unajigamba na utajiri na pesa, magorofa, magari, tambua ipo siku vyote hivyo utaviacha. Kama unajigamba na mke mzuri, tambua utaacha. Kama unajigamba na uzuri, kama wewe ni mzuri, beautiful, handsome, hakuna mzuri kama wewe, tambua ipo siku uzuri huo utaondoka, ngozi itafinyaa, utakuwa ni mzee. Hii ndiyo dunia. Kama unajisifu na raha unazipata katika hii dunia, ipo siku hizo raha utaziacha. Ya bina Adam, ewe mwanadamu, tambua ya kwamba mwanzo wako ni maji ambayo ni machafu. Almaun qabih, maji ambayo ni machafu. Ukiyashika na mkono maji hayo lazima uende ukanawe, ndio umetengenezeka wewe mwanadamu. Fa'lam, tambua hilo ewe mwanadamu. La tatakabbar fi hadhihi dunia, usiwe na kibri, usijione wewe upo juu kuliko mwingine katika hii dunia. Hii dunia siyo yako. Hii dunia umekuja unapita. Tambua ya kwamba mwanzo wako ewe mwanadamu ulikuwa ni maji ambayo ni machafu, maji ambayo ni machafu. Lakini mwisho wako ewe mwanadamu utakuwa ni jifatun natna, ni mzoga ambao unanuka. Ndugu zangu, hakuna mwili ambao unanuka kama mwili wa mwanadamu. Ndio maana akifa anapaswa azikwe hapo hapo, asicheleweshwe. Huo ndio mwisho wako mwanadamu. Lima tatakabbar, kwa nini unakuwa na kibri? Kwa nini unaringa? Kwa nini unacheza katika hii dunia? Fi halaliha hisab, katika hii dunia halali zote zitahesabiwa. Halali zako umezipata vipi? Zitahesabiwa. Wa fi haramiha iqab, na haramu zote ambazo unazifanya katika hii dunia utaadhibiwa. Man istaghna fiha futina, hii dunia unayoishi, hata ukiishi vizuri vipi, ukijitosheleza nayo, ukiweka mazingira yako vizuri, ukifaulu, fitna itakujia, husda itakujia, watu watakufitini, watu watakuhusudu. Hapo unaishi vizuri na una maisha ambayo ni good life, lakini watu watakujia na fitna. Waman iftakara fiha hazina, lakini pia vile vile katika hii dunia ukiwa maskini, mnyonge, unakuwa na huzuni. Ndugu zangu, hii ndiyo dunia. Imamu Ali ameielezea kwa ufupi kabisa, hii ndiyo dunia. Ya bina Adam, e mwanadamu, tambua ya kwamba hii dunia ni mapito. Wewe si lolote, si chochote, mimi si lolote, si chochote. Nataka kutambua hilo, angalia kamchanga kadogo kakiingia katika jicho lako, kamchanga kadogo kama sisimizi kadogo kanaingia kwenye jicho lako, lakini mwili mzima unasisimkwa na kupata na maumivu, kuhangaika mtu akutoe kimchanga ambacho kimeingia katika jicho lako. Hii ndiyo dunia. Hujiwezi, machozi yanakutoka. Kwa sababu gani? Ya kijimchanga kidogo na jimwili lote kubwa ulilokuwa nalo. Hii Ndiyo dunia. Wassalamu alaikum warahmatullah.